Sisi tunataka kukemea wale ambao wanaingia katika mambo ya Gen Z. Wanaambiwa, na ningeambia hawa vijana wetu, mnaambiwa ati serikali ya Ruto ni mbaya kushinda ya Kenyatta, Uhuru Kenyatta. Nataka kuwaambia hivi, wakati wa Kenyatta, na nashangaa wakati Ruto leo anajenga kanisa ndani ya State House akitumia pesa yake, watu wanapiga kelele sana. Lakini Uhuru Kenyatta alipokuwa ndani alijenga bar na club. Hakuna Mkenya alipiga kelele. Tunataka club ama tunataka kanisa? Mbona tupige kelele wakati kanisa inajengwa State House? Hatukupiga kelele wakati bar na club ilijengwa katika State House. Hiyo ni jambo ya kwanza. Naambiwa malaika ambaye anaitwa Lucifer alikuwa mwimba kwaya sana. Akafikiria yeye ni deputy ya Mungu. Mungu akapea yeye impeachment kama vile tulipea Gachagua impeachment. Na alipofukuzwa akaanza kuzunguka na kuzurura na kudanganya watu. Na ajabu, ajabu, mahali ambapo Lucifer anasimama watu wanasikiza sana kushinda mahali ambapo pastor anasimama. Ndio maana kanisa ikikuwa na crusade hapo na pale kukuwa na disco matanga, watu wataenda wapi? Nani anakaa pande ile? Yule aliimpeachiwa kutoka mbinguni. Nani akaa pande hii? Representative ya Mungu, watu hawasikii. Ndio maana nataka kuambia vijana wetu, msijaribu kufuata mambo ya yule ambaye tuliimpeach, kwa sababu yeye alipokuja hapa alisema mko na shares kiasi gani. Alikuwa anawaambia serikali sio yenu. Sasa hivi vile ameimpeachiwa anataka kusema ati nyinyi ni mashemeji, ati anataka kuwaoa nyinyi. This guy ambaye anadanganya vijana wetu, tunamkemea na kuambia vijana, wakati huu wa Ruto, mara ya kwanza Kenya Airways haijapata subsidy na imemake profit after 10 years. Wakati wa Uhuru Kenya Airways ilikuwa inapewa subsidies 2.4 billion na ilikuwa inapotea. Wakati huu wa Ruto hatujawahi panga laini kwa soko kuambiwa tunanunua tu packet moja ya unga. Wakati wa Uhuru walikuwa unaambiwa unanunua packet ngapi ya unga. Lakini Gen Z wanasema ati hii ni mbaya, ile ilikuwa mzuri. Wakati wa Uhuru Kenyatta tulikuwa tuna subsidize mafuta na tulikuwa hatuna mafuta. Nakumbuka siku moja nikiamka usiku saa 8 kwenda kupanga laini kutafuta mafuta. Wakati wa Ruto hakuna subsidy ya mafuta, bei ya mafuta iko chini na mafuta iko. Wakati wa Uhuru hatukukuwa na walimu zaidi ya 75,000 kwa mashule zetu. Ruto ni president wa kwanza kuandika walimu 75 na wanawalipa 75,000 na wanalipa school fees, analipa mshahara. Wakati wa Uhuru tuliambiwa na yeye kwamba bilioni 2 inapotea kila siku na ajua atafanya nini. Hii leo hakuna mtu amesema kuna pesa inapotea, lakini youth wanaambiwa ati Ruto ni mbaya. Ruto has employed 400,000 wanafunzi, watu wamesoma TTI, wanasoma nje, wameenda kufanya kazi nje. Wakati wa Uhuru ndio uende nje, lazima wewe ukuwe unapitia State House ukionja kwa ile bar ndio uende ng'ambo. Saa hii wakati wa Ruto watu wameanza kupanda kahawa tena, kwa sababu watu walikuwa wamekata kahawa, ilikuwa inauzwa na shilingi 10 kwa kilo na ilikuwa inakuja baada ya mwaka mzima. Wakati huu kahawa imefika shilingi 180 kwa kilo na inalipwa baada ya kila wiki 2. Wakati wa Uhuru tulikuwa tunavaa sufuria tukiomba chakula kwa streets, tukiimba mambo ya chakula. Wakati wa Ruto, no importation of sugar, no importation of maize, no importation of rice. Lakini wanafunzi nyinyi wa Gen Z mnaambiwa ati Ruto ni mbaya. Amkeni na mjue kwamba hii si mambo ya Ruto, hii ni ukabila. Kuna sehemu ambao wanafikiria lazima serikali itoke kwao.